Niko na mgeni wangu, huyu ni Dr. Bernard Mbwele. Huyu ni mhadhiri wa mambo ya sayansi na epidemiolojia.
Epidemiolojia.
Ehe, karibu sana kwenye studio za Mlimani.
Epidemiology. Asante sana, asante sana. Nimekuwa na furaha kufika kwenye televisheni ya chuo kongwe kabisa Tanzania, na nafikiri tutakuwa na mjadala mzuri asubuhi ya leo.
Yes, unaweza kujitambulisha zaidi?
Ya, kwa jina naitwa Dr. Bernard Mbwele, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya Mbeya, yani ndaki ya afya ya Mbeya na sayansi shirikishi, na mimi ni mhadhiri katika masomo ya epidemiolojia kama ulivyosema mwanzoni.
Ndio.
Epidemiolojia kwa kifupi ni somo ambalo linawafundisha wataalamu wa afya namna ya kujua changamoto za afya na namna ambavyo zinaweza zikawa zina vyanzo mbalimbali na namna ya kutatua changamoto hizo za afya kwa kugundua zile tunasema vyanzo vya kisayansi, vyanzo kuvifanyia mkakati na ili kuokoa jamii kwa sehemu kubwa na kuifanya jamii iwe na afya bora.
Ndio. Mtazamaji, mjadala wetu upo ni namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya afya na sayansi shirikishi ya Mbeya imeweza kupambana na uviko 19. Kwa kauli mbiu ya utafiti, wiki ya utafiti wa mwaka huu inasema utafiti na ubunifu kwa maendeleo ya kijamii ya Tanzania. Kwa namna gani sasa hii program ambayo umefanya inaendana na kauli mbiu hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sehemu kubwa ya utafiti tuliofanya, kwa labda nifafanue kidogo, ni kwamba tulikuwa tumepata support ya kifedha kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unafahamu mwaka 2020 vyuo vilifungwa, na kutokana na hiyo basi kulikuwa kila mwaka kama ni tradition ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kila mwaka tunafanya maonyesho ya research, yani research week. Lakini kutokana na makatazo ya mikusanyiko hususan mwezi wa 4, wa 5, wa 6 ambapo wagonjwa walionekana wanakuwa wengi zaidi na kulikuwa kuna panic, tunaweza kutumia hofu ilikuwa kubwa. Kwa hiyo maadhimisho yale ambayo yatakiwa yafanyike kipindi hicho hayakufanyika. Kwa hiyo uongozi wa chuo akasema hizi pesa zigawanywe kwa watafiti mbalimbali. Namshukuru Mungu tulikuwa moja katika watafiti wa kisayansi kutoka Mbeya ambao tulipata ufadhili huo. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi walijitolea, takriban wanafunzi 20, ambapo tulikuwa tunajaribu kuangalia sasa katika hospitali za Mbeya. Tulichagua hospitali kubwa 4 za Mbeya kuangalia ni kwa kiasi gani watu wanakuwa na dalili zinazoendana na ugonjwa wa uviko 19 na kwa kiasi gani tunaweza tukapata viashiria vya kisayansi kusema kwamba oh, tatizo ni kubwa kiasi hiki au la hasha. Kwa hiyo ubunifu mkubwa ulifanyika ni kwamba tulipitia taarifa za kisayansi kutoka Italia na kutoka Marekani ambapo watu wengi waliathirika na ugonjwa wa corona, yani uviko 19, na sisi tukasema tutatumia viashiria vya damu kutoka kwa hao wagonjwa ili kuja na udhibiti au uthibitishaji kwamba labda tuna wagonjwa wengi kwa namna gani. Na sio ugonjwa huo utafiti huo tuliuita lower respiratory tract infection, yani mjumuiko wa magonjwa ya mapafu. Kwa hiyo tukataka kusema sasa tukiwa na magonjwa haya kwa kiasi gani wingi wa magonjwa haya ni kutokana na bakteria ama virusi, kwa kutumia tu dalili za ugonjwa pamoja na viashiria kutoka kwenye damu. Kwa hiyo tulifikiria kwamba tunaweza tukawa ni kikundi cha wanasayansi wachache ambao tulitumia vielelezo virahisi vya kisayansi katika kuelezea jamii, na tuliweza kuwapima watu 534 ambao walipata majibu ya viashiria vyao vya damu. Asante.
Katika utafiti na hao watu 534 walitoka kwenye jamii ya Mbeya pale pale Mbeya mjini au mlisambaa?
Asante sana. Sehemu kubwa ya wagonjwa tulikuwa tunawapata kutoka kwenye mahospitali. Kwa hiyo wanafunzi waligawanywa kutoka katika vituo hivi 6, na kilichokuwa kinafanyika ni kwamba hatukuchukua wagonjwa waliolazwa au ambao wamewekwa katika Chumba cha mahututi, yani ICU, lakini rather tuliwaweka wanafunzi katika vyumba vya nje vya matibabu, yani tunaita OPD, ambapo wagonjwa wote wenye matatizo ya kifua walifanyiwa usaili wa maswali, na wale ambao walikuwa na dalili zaidi ya tatu katika zile OPD units walichukuliwa na kuchukuliwa. Tulichukua mapafu, tulichukua samples za mapafu, yani makohozi kutoka kwenye mapafu, na tukachukua damu, ambapo katika damu tuliangalia kipimo kinaitwa ESR ambacho kwa kiasi kikubwa kinaangalia kisayansi tunaita inflammation, yani kama kuna ugonjwa ambao unasababisha immune system, yani kinga ya mwili ireact kwa haraka, tuliweza kufanyia mchakato wa haraka haraka. Na vile vile tuliweza kutumia kipimo kinaitwa full blood picture, ambapo moja katika kielelezo cha muhimu ilikuwa ni namna gani chembe chembe hai nyeupe ambazo zinaleta kinga zilikuwa zinabadilika. Na sio tu hivyo, kiashiria kingine ambacho tunakiita lymphocytes kilikuwa kinabadilika, ambacho hichi ni kiashiria ambacho kinapelekea kuonyesha kwamba labda mgonjwa ana maambukizi ya virusi au la. Lakini cha mwisho ilikuwa ni kiashiria cha platelets, ambapo utafiti ulifanyika na Professor Wool, ambapo mwaka 2020 alichapisha kwenye jarida linaitwa Pathology. Alielezea namna ambavyo uviko 19 unapelekea damu kuganda kwa haraka, na watu wengi walikuwa wanakufa na ugonjwa wa uviko 19 walifariki kwa sababu ya tatizo la damu kuganda kwa haraka kwenye damu yao, na vipisi vipisi vidogo vidogo vya damu tunaviita emboli vilikuwa vinaenda vinaziba baadhi ya mishipa kwenye mapafu kusababisha watu kushindwa kupumua na baadaye kupoteza maisha. Sasa sisi hatukuweza kufika huko, lakini angalau tuliweza kuangalia kama kuna ile tendency, kuna ile tatizo kwamba damu sasa inaanza kuganda. Kwa hiyo tulifikiria kwamba tumekuja na ubunifu, tumeanzia nyuma. Tunasema mara nyingi unatakiwa uanzie pale ulipo uende mbele, lakini sisi tulianzia mwisho kurudi nyuma, kusema hawa ambao watakuwa na tatizo la damu kuganda pengine wanaweza wakawa na uviko 19, na ndio sehemu kubwa ya tuseme matokeo ya utafiti ambayo tuliyapenda na tukasema tuyawakilishe katika maonyesho ya mwaka huu.
Naam, katika hayo yote sasa, changamoto gani ambazo mlikutana nazo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sehemu kubwa ya changamoto ilikuwa ni namna ya kuweza sasa kuconfirm, kutoa uthibitisho kwamba hawa wagonjwa ambao tumekuwa na wasiwasi sehemu kubwa, tunasema high index of suspicion, kwamba hawa wana ugonjwa wa uviko 19. Tukasema sasa ingekuwa vizuri tukafanya uthibitisho, lakini changamoto ni kwamba tukuthibitisha inabidi ufanye kipimo kinaitwa PCR, polymerase chain reaction, ambayo ili gharama kidogo. Kila mgonjwa mmoja unatakiwa uwe na takriban sio chini ya 180,000 mpaka 200,000. Sasa kutokana na mgawanyo wa pesa na vitu kama hivyo, hatukuweza kuwa na uwezo wa kuwapima watu ambao tuko na suspicions. Lakini sio tu hivyo, ni kwamba ingawa tulikuwa tuna hiyo changamoto, bado tulikuja na pendekezo kwamba pengine hawa wagonjwa ambao walikuwa na high suspicion of COVID-19, yani tulikuwa na wasiwasi sana kwamba kwa kiasi kikubwa wanaweza wakawa na uviko 19, tungetengeneza mfumo wa haraka ambao unaweza kuwapa mwongozo wa wafanyakazi wa afya kuweza kugundua. Unajua kulikuwa kuna malimbikizo, unajua kuna watu wengine walikuwa wanapata changamoto tofauti tofauti, lakini bado waliwekwa katika isolation. Unajua ile terminology wanasema quarantine, walitengwa wakidhaniwa kuwa wana uviko 19, lakini wengine hawakuweza kupata uthibitisho. Lakini sasa na wengine pia walikuwa na ugonjwa wa uviko 19 lakini hawakuweza hata kupata ile suspicion ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tukasema pengine ni tafiti hii ambayo inaweza ikaanza kuelezea nani apate kipimo kwa kutumia hizi parameters za suspicion ambazo sisi tulikuja nazo.
Lakini pia tuliona hapo nyuma kwamba hata wanyama waligundulika kuwa na zile sampuli za uviko. Je, kwenye utafiti wenu sasa mlifikiria kwenda na kuwapima wanyama?
Asante sana, swali zuri sana.
Inanikumbusha mbali, inanikumbusha wakati ambapo nilipata simu nyingi kutoka kwa marafiki zangu ambao tumesoma nao epidemiolojia kwenye sehemu mbalimbali, na wakawa wananiuliza, hebu tufafanulie nini kinaendelea Tanzania. Kwa kweli ni kwamba ugonjwa wa uviko 19 unasababishwa na virusi vya corona vinaitwa SARS-CoV-2 ambavyo asili yake ni wanyama. Na kwa epidemiolojia tunaviita hivi virusi kama vinasababisha ugonjwa ambao ni zoonotic in nature. Zoonotic, tunasema zoonotic ni kwamba una asili ya kutokea kwa wanyama. Na hiyo inaweza ikaelezea kwa sehemu kubwa kwa nini nchi nyingi za Afrika hatukuathirika sana kipindi cha mwanzo wakati ugonjwa unaanza. Nisingependa kusema kipindi ambapo ugonjwa ulikuwepo kwa sababu ugonjwa bado upo. Kipindi ambacho ugonjwa ulikuwa umeleta mshtuko mkubwa kwenye jamii zetu, ni kwamba hivi virusi vilikuwepo, na virusi kutokana na asili yake vinazaliana kwa mgawanyo kwa haraka sana, jambo ambalo linapelekea vinabadilika kwa haraka sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa haraka haraka ni kwamba ni kweli tunaishi na wanyama na wanyama hawa wamekuwa na hivi virusi kwa muda mrefu. Kwa jamii kubwa ya watu ambao ni wafugaji tayari walishapata maambukizi ya virusi vinavyofanana na uviko vinavyosababisha uviko 19 ambavyo kisayansi tunasema vimeleta cross protection, ambayo utakuwa umesikia watu wakizungumzia kitu kinaitwa herd immunity, kwamba ikifika 75% ya jamii wamepata maambukizi na wakaweza kupona, ni kwamba tayari wale watu wanakuwa wana kinga. Kwa hiyo ugonjwa ule unapokuja kwa mara nyingine unawazuia wale watu ambao hawakuwahi kupata ugonjwa. Ni kama kikundi cha watu kiwe hapa, ugonjwa ufike katika kile kikundi, huku nyuma kuna wale ambao wana riski. Sasa hawa ambao tayari walishapata kinga, wakipata ule ugonjwa kwa mara nyingine unashindwa kuendelea. Kwa hiyo wanashindwa kuvizalisha vile vidudu na kuambukiza hawa watu wengine. Hiyo ni nadharia ya herd immunity. Tunaweza kusema kwamba ni namna ambavyo kinga inapatikana kwa njia ya asili. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kiasi kikubwa vielelezo vipo katika njia zetu za kiepidemiolojia kwamba hiyo ndio imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana hata watu wengine wa nchi nyingi zilizoendelea walivyoona nchi za Afrika zilivyoanza kurudi nyuma katika mikakati ya kupata chanjo, walipata mashaka sana. Lakini bado madhara hayakuwa makubwa kwa sababu tayari vipo vielelezo ambavyo vilielezea kwa nini kulikuwa kuna kinga ya asili ambayo ilileta herd immunity kwa kiasi kikubwa. Ingawa bado ambayo njia ambayo ingekuwa sahihi zaidi kupata kinga ambayo iko moja kwa moja kwa yule mdudu, kwa sababu hiyo kama nilivyosema mwanzo tunaita cross prevention, lakini ya chanjo yani vaccine ilikuwa ni ya moja kwa moja ambayo inamtarget yule mdudu wa SARS-CoV-2 ambaye analeta uviko 19.
Na mtazamaji, huyo ni Dr. Bernard Mbwele. Tunazungumzia namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya afya na sayansi shirikishi ndaki ya Mbeya imeweza kupambana na uviko 19, na ameelezea kuhusiana na utafiti waliofanya kuhusiana na uviko 19. Lakini katika changamoto kuna ile hali ya kuwa na nafuu. Ni hatua gani ambazo mlikutana nazo mkasema, yani mkajipongeza hata nyinyi?
Asante sana. Moja katika ubunifu mkubwa tuliofanya ni kwamba tuligundua katika mkoa wa Mbeya kuna hospitali moja ya wilaya ambayo ni ya kanisa, inashirikiana na jamii ya watafiti kutoka Switzerland ambao wao wameifacilitate hii hospitali inaitwa Mbalizi Designated District Hospital, kifupi wengi wanapenda kuita Ifisi. Walikuwa ni watu ambao tayari wako katika mtazamo wa kutusupport kwa kiasi kikubwa, na walifikiria kwamba ni muda sahihi kwamba maabara yao itatumika kwa gharama nafuu sana kufanyia kazi hizi. Unafahamu chuo chetu kiko katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, lakini mwitikio kutoka kwenye hospitali ya wilaya ambayo inasimamiwa na hawa watu wa kutoka Switzerland ulikuwa ni mkubwa sana.
Kwa hivyo vipimo vingi viliweza kufanyika kwa hisani ya mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Martin Mbwile, wakishirikiana na Dr. Lena ambaye ndio mkurugenzi wa hospitali, waliweza kutuwasilisha kwa wataalamu wa maabara. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilipunguza gharama. Unafahamu kupima watu 534 na tuchukua vipimo vitatu. Tulipima makohozi, tulipima kipimo cha ESR na hiyo full blood picture. Ni vipimo vidogo, vipimo tunasema ni sio vipimo ambavyo ni complicated sana, lakini kwa wingi wa wagonjwa ambao tulifanya nao kazi katika hospitali zingine nne, ufahamu kwamba sio tu kwamba tulifanya hospitali moja, sampuli zilibidi ziwe zinakusanywa kwenye vituo vingine vitano, vinawasilishwa katika hospitali ya Center of Excellence kwa ajili ya vipimo, yani hospitali ya wilaya, na baadaye kuwarudishia majibu. Kwa kuwa kuna kazi ya kutumia gari ya hospitali kukusanya sampuli kila siku, na tulifanya kwa muda wa mwezi mzima, na baadaye kuwarudishia wagonjwa majibu yao. Tulipata changamoto kubwa ya kupigiwa simu kutaka kujua na kupata ufafanuzi, lakini jeshi hili la wanafunzi wa udaktari kutoka kwenye chuo chetu walifanya kazi kubwa sana kuwaelezea wagonjwa, na hiyo ndio ilikuwa sehemu kubwa ambayo ilitupa mafanikio katika utafiti wetu.
Ndio. Dokta, baada ya tafiti hii sasa ni nini kinafuata?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sehemu kubwa tunachofikiria, tusingependa kuishia hapo kwa sababu sawa tuliwaelezea watu changamoto zao, walikuwa na maswali mengi na wengi walikuwa na hofu, lakini tulifikiria tuende kiwango kinachofuata, ambao tulifikiria sasa, kwa vile hatukuweza kufanya hicho kipimo ambacho ni cha kuthibitisha, yani cha PCR. Kwa hiyo tukawa tunafikiria kwamba tufikirie namna gani tunaweza kuja na nadharia ya kupima uviko 19 kwa njia ambazo ni rahisi zaidi. Kama tulivyoweza kufanya utafiti mkubwa kwa njia za maabara ambazo ni rahisi zaidi, na sisi tuweze kufanya vipimo hivi kwa njia rahisi. Utafahamu siku hizi malaria unapima kwa kipimo kinaitwa MRDT. Tone la damu linachukuliwa, linawekwa kwenye kipimo na kile kipimo kinasoma. Kwa hiyo tulikuja na nadharia ya kuangalia namna tunavyoweza tukapata protein ya uviko 19, kuziweka kwenye material ya cellulose na kuangalia namna gani tutatumia njia ya kiimmunolojia ambayo tunaita serology, kufikiria labda tunaweza tukatengeneza vipimo rahisi. Lakini kutakuwa kuna kazi kubwa kidogo, kwa sababu muda fulani tutahitaji watu wa viwanda. Lakini sasa hivi tunaanza kutengeneza nadharia kwamba kifaa chetu kiweje na kitumie njia gani, na pengine mwisho wa siku tunaweza tukaenda katika industrialization, kama tutaweza kufanikiwa tuweze kukibrand kifaa chetu na kuangalia namna gani tutakiingiza katika soko la dunia. Tunafahamu kwamba pengine tutakuwa tumezidiwa kisayansi na nchi zilizoendelea kama China, Marekani, lakini pengine labda tunaweza tukajaribu kuchukua soko katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kama Mungu atajalia, tutafikia katika level ya kupata mtu sahihi zaidi, tunasema partner sahihi zaidi wa kusaidia kuendeleza matamanio yetu.
Na mapokeo yakoje? Mapokeo ya tafiti haya hii na kwa jamii?
Asante sana. Tulipofanya wasilisho letu katika symposium yani mawasilisho ya wazi yaliyofanyika juzi katika ukumbi wa mkutano wa library mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Mara tu baada ya kuwasilisha utafiti wetu, walikuja watu wengi kuuliza, walikuja watu wengi kutupongeza, walikuja watu wengi kutoa maoni namna gani tunavyoweza kwenda mbele, na wengi zaidi walijikita katika kuja na njia zetu za kisayansi ambazo zinashirikisha viwanda na kuhakikisha kwamba kama itatokea tutapata changamoto nyingine huko baadaye, pengine tutakuwa tumejiandaa kisayansi, kwa sababu sayansi isiishie katika kutibu wagonjwa wetu au kugundua nani anaumwa, lakini labda baadaye kuangalia njia gani itumike huko mbele Kama itatokea changamoto yote ya haraka, viwanda vyetu, pengine kuna viwanda vinaweza vikapokea naita concept note tunazozitengeneza na kuzifanyia kazi kuproduce test kits ambazo tunataka tuziweke kwenye soko.
Oh, na nini mnaangalia sasa baada ya hapa?
Unajua, mwaka 2015 kuna kongamano nyingi zilikuwa zinazungumzia milipuko iliyoweza kutokea takriban zaidi ya miaka 50 iliyopita, na sehemu kubwa ya maongezi katika makongamano yale yalionyesha kwamba nchi nyingi zinazoendelea haziwezi kujiandaa ipasavyo, lakini wana nafasi ya kufanya kitu fulani. Na hata nchi zilizoendelea kwa kiasi kikubwa, ilipokuja mlipuko wa Uviko 19 hazikuweza kuwa zimejiandaa kwa kiasi kikubwa, ila kwa sababu walikuwa na resources za kutosha waliweza kupigana kwa sehemu kubwa walifanikiwa. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Ni kwamba umaskini wetu ndio uwe chanzo cha maangamizo yetu huko baadaye. Lazima tutumie rasilimali zetu, rasilimali watu, wanasayansi, pengine hata teknolojia ndogo tulionayo kufanya kitu fulani ambacho kinaweza kikatupeleka mbele. Kwa mtazamo wetu umekaa katika mwongozo huo kwamba tuna commercialize afya ya sayansi kwenda katika afya ya jamii. Na sio tu hivyo, tunaposema tuna commercialize ni kwamba sasa hivi dunia nzima inazungumzia incentives, inazungumzia kujitegemea, inazungumzia income generation. So kwa kiasi gani tumetumia watu wa immunolojia, watu wa epidemiolojia katika commercialization, na nafikiri kwa mwanzo huu wa utafiti kama huu tuna sehemu ya kuanzia, na pengine miaka 3 ijayo kama tutapata sapoti nzuri kutoka watu wa serikali, watu wa sekta mbalimbali za PPP, yani private partnership, tunaweza tukapiga hatua kubwa katika commercialize afya ya sayansi ya afya kwenda katika jamii ya afya, yani public health.
Naam, kwa kumalizia, jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi hasa wa mambo ya afya wanahusishwa vipi sasa na tafiti hii na tafiti zingine zijazo?
Asante sana. Ni bahati mbaya kwamba sikuweza kuwa nao wote 20, na pengine ingependeza siku fulani huko mbele, kama Mungu atajalia, tutaendelea kufanya wote kazi, watakapokuwa wameshakuwa madaktari wapate fursa ya kuelezea safari tuliyotoka na huko tunakuelekea. Data management wakati wa utafiti ulifanywa na wanafunzi, na nasikitika kwamba hatukupata fursa ya mwanafunzi wetu kufika kwa sababu mbalimbali. Namna ambavyo wagonjwa waliopimwa walipata majibu, coordination kubwa ilifanywa na mwanafunzi. Na hivi tunavyozungumza sasa hivi, nafikiri tutakuwa na machapisho mawili kutoka kwenye utafiti huu. Kuna sehemu nyingine ambayo sijaigusia kabisa, na kwa sababu ya muda naomba tusiigusie. Hivi vitu vyote vinavyo tunaanza kuandika machapisho ambayo pengine yataiweka Tanzania kwenye ramani fulani, vimefanywa na wanafunzi. Kwa mimi nimesimama hapa kama mwalimu wao, lakini sehemu kubwa ya mafanikio ilifanywa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ndaki ya Mbeya, na wamekuwa watu ambao wana furaha sana waliposikia tafiti yetu inazungumzwa, na sasa wanaona tafiti yetu inaenda kuwekwa kwenye ramani ya dunia, wamekuwa na excitement. Wawili kati yao wameshakuwa madaktari, Dr. Moshmosh Shabani, Dr. Amani Twa, actually ni wanne sasa, na pamoja na Dr. Cholela Bryson na Dr. Deocles Donatus. Hawa wamefanya kazi kubwa sana. Kuna muda sampuli tulikuwa tunashindwa kusafisha sampuli kwa kutumia magari ambayo tulifikiri yatafanya kazi hiyo, lakini walikuwa tayari kutumia ambulance kuzikimbiza sample, na kwa sababu sampuli zinaweza zikaharibika, walikuwa tayari muda mwingine hata kuwasha king'ora kukimbia na sampuli kutoka kwenye hivi vituo vitano kuvipeleka kwenye maabara ambayo tulifanyia utafiti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda mtu mwingine anaweza kufikiria labda hao watu walipata pesa kubwa, na kwa kusema kweli, kama kazi hii ingefanywa na madaktari ambao wameshaajiriwa, Wako wanatibu watu, wangetaka labda walipwe pesa kubwa sana, lakini nafikiri ni kwa uwezo wa Mungu tu. Hawa wanafunzi wasema, mwalimu, sisi tutabaki, wacha watu waondoke, wanafunzi wenzetu waondoke, tutafanya kazi kwa incentive ndogo. Kwa hiyo unakuta muda mwingine walikuwa wanapata tu incentive ndogo kama tu maji, soda, ili kuwafanya wawe energetic, na hii kazi ikawa imefanikiwa. Na kwa sababu waliachiwa hii kazi na kuna mtu alikuwa nyuma yao anaangalia nini kinaendelea, pale wanapokosea walikuwa wanapata mwongozo sahihi. Lakini kwa kiasi kubwa jeshi la wanafunzi 20 ndio walifanikisha kazi.
Yes, umesema kwamba hawa wanafunzi walijitolea. Kuna umuhimu gani wa kujitolea ukiwa bado mwanafunzi?
Swali zuri sana. Hapa sasa hivi ninavyozungumza, ni kitu kikubwa ambacho nilifanikiwa ni kwamba siku zote nilipokuwa darasani nawafundisha, nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu kwamba kuna tatizo la ajira. Na siku zote nilipokuwa nikiwafundisha darasani nilikuwa nawaambia mtamaliza, mtakuwa madaktari, lakini mnaweza mkakaa nyumbani. Mnaweza mkaendesha bodaboda au bajaji. Jambo hili lilikuwa linawasukuma, wanasema sasa mwalimu tufanyeje? Nikamwambia swali zuri. Njia sahihi zaidi ni kutoka na machapisho. Maliza chuo ukiwa na machapisho ya kimataifa, ambapo utakapofika Uingereza ukaambia mimi ni daktari, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na nimefanya tafiti za kiepidemiolojia na Dr. Mbwele na nimeweza kutoa chapisho hizi, unaweza ukaingia kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo sound hii ni ambayo nilikuwa naitoa wakati nafundisha mara kwa mara, iliwapa motisha kwamba lazima mimi kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam nitofautiane na mwanafunzi wa afya ya Muhimbili, wa Kairuki au wa Bugando. Kwa jambo hili likawa linawapa, aha, kumbe mbele kuna hiki na mwalimu ameshaonyesha njia. Kwa hiyo wengi wao sasa wakataka, unajua unapokuwa mwalimu ni vizuri vile vile ukawa role model, kwamba unafundisha lakini unaonyesha, angalia chapisho hili nilitoa mwaka fulani, lilinipa kazi hii nchi fulani. Kwa hiyo wakiona zile taarifa wanasema ala, tunatamani kuwa kama mwalimu wetu. Kwa hiyo imekuwa ni chachu kubwa na sehemu kubwa. Unajua ni kitu kigumu sana kufanya tafiti kama hiyo alafu hamna incentive ya maana, kwa sababu wengine wangetaka walipwe kabisa na hizo pesa zilikuwa hazipo. Lakini wanafunzi wakasema ngoja tujaribu, tufanye kwa ushirikiano, tukatengeneza timu na wameelewa maana ya kuvolunteer, kujitolea, kwa maana wamejenga experience, lakini ni jambo ambalo litawauza kwenye nchi yetu na nje ya nchi, especially katika soko la ajira.
Na mwanafunzi ambaye anatazama sasa hivi na angependa kupata hiyo fursa, afanyeje sasa?
Nafikiri ni swali zuri sana. Ningependa kama walimu wengi wa vyuo vingi vya Tanzania wanaona video hii, wangeweza kutumia hii model ambayo tuliitumia, kwa sababu tulichokifanya sisi ni kwamba tunajaribu kuwafanya wanafunzi wetu wawe bora, lakini tunawapa guideline kwamba ubora huu ili uweze kuufikia inabidi ufanye mambo haya ABC. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tulikuwa tunafikiri wanafunzi wengine wanaweza wakafikiria kwamba huyu mwalimu atatunyonya, hatupi pesa. Lakini kama mwalimu atasisitiza kwamba wewe ni mwanafunzi, wakati wa kupata malipo yako utafika. Sasa hivi ni muda wa kujitengeneza ili utakapomaliza uwe katika soko la ushindani. Ni kitu ambacho kitawanufaisha walimu wengi zaidi. Kwa hiyo unazungumzia hata engineering wanapotaka kuja na innovation za kiteknolojia. Naamini wapo wanafunzi ambao watataka baadaye wawe iconic. Na hiyo inampa fursa mwalimu kupata watu wa kufanya nao kazi kwa mazingira yetu haya ya Tanzania, ambayo mara nyingi pesa zinazotoka zinaweza zikawa hazitoshi kufanya tafiti kubwa kubwa. Wanafunzi wamekuwa wana support kubwa. Lakini pia mwanafunzi anajiandaa, anajua aha, hivi ndio vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo atakapokuwa engineer anaweza kufanya pengine zaidi hata alivyofanya mwalimu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho vyuo vingi vinaweza vikachukua hii model na kuangalia namna ambavyo inaweza ikawanufaisha walimu, vyuo, lakini na wanafunzi kwa ujumla.
Naam, asante sana daktari.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Bernard Mbwele kutoka chuo Cha Sayansi Shirikishi Mbeya. Tumezungumzia namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ndaki ya Afya na Sayansi Shirikishi imeweza kupambana na Uviko 19. Hii ni Jahara, jina langu ni Sakina Chambulilo, lakini kauli mbiu yetu ya utafiti ni utafiti na ubunifu kwa maendeleo ya jamii Tanzania.